Huyu dada anaitwa Jennifer, ana pesa kichizi yani, anamiliki kampuni yake mwenyewe na ana maisha mazuri kiujumla. Lakini licha ya kwamba ana pesa nyingi, ila mapenzi waga yanamsumbua kinoma yani. Wanaume huwa wanamsumbua akili yake. Huwa washikaji wanakuja wanachapa alafu wanapita hivi. Sasa hii hali imempelekea Jennifer kuwa na msongo wa mawazo mno. Sasa hii siku ilikuwa ni birthday yake, ila kutokana na kwamba Jennifer ana stress kinoma, ameshasahau kama leo ni siku yake ya kuzaliwa. Ana shoga yake anaitwa Keira, ni shoga yake mno. Toka zamani sana, kipindi hicho hapo sekondari huko paka chuo walisoma wote. Keira akaja na keki ili asherekee pamoja na shoga yake, ila Jennifer anaonekana hana mudi kabisa. Keira akamuuliza kwamba shida nini? Mbona umekunja uso hivyo? Jennifer akamwambia kwamba hivi mimi ni nani? Keira akasema kwamba unaniuliza swali gani wewe? Nakuuliza mimi ni nani? Keira akamwambia kwamba wewe ni Jennifer, rafiki yangu sana, lakini pia ni mshirika wangu kibiashara. Basi Jennifer akawa analalamika kichizi, anasema kwamba nina miaka 35 mpaka sasa hivi, lakini sina mwanaume ambaye naweza nikasema huyu ni mwanaume wangu, sina mtoto, sina familia. Jennifer akawa analalamika kichizi yani. Ila Keira akawa anamwambia shoga yake kwamba hatakiwi kukosa furaha eti kwa sababu ya mahusiano tu, ipo siku atapata mahusiano serious. Sasa Jennifer sio kwamba hana mtu kabisa, ana mchizi anaitwa Charles, ila mchizi waga anamvuruga akili yake kinoma yani, waga apokei simu zake na nini. Yani mshikaji yake akitakaga kuichapa ndo anatokea, akishatimiza haja zake anapotea tena. Jennifer akamwambia Keira kwamba nimejaribu kumpigia Charles lakini apokei simu zangu tangu asubuhi. Keira akamwambia kwamba hapo hakuna mahusiano, nimeshakwambia huyo Charles achana naye, huyo sio mwanaume. Basi Jennifer akawa anajisikia vibaya kinoma yani. Ila Keira akazidi kumpa moyo shoga yake kwamba haya mambo yatapita tu, ipo siku atapata mwanaume wake na ambaye atamuoa na wataishi kwa furaha. Huku upande wa pili tunaona ndugu wawili. Huyu dada anaitwa Lovete, lakini pia yupo na kaka yake anaitwa Alexander. Sasa hawa ni ndugu wawili lakini pia wana kaka yao mkubwa. Lovete alikuwa anapita pita Facebook, kuna kitu akakiona kwenye bio ya Jennifer. Sasa kumbuka kwamba Jennifer anapitia kipindi kigumu sana, ni mtu ambaye ana stress kinoma yani, kutokana na kwamba anaona umri umekwenda na anahitaji mume na kuwa na familia yake kiujumla. Sasa kwenye bio ya Jennifer huko Facebook alikuwa ameweka kila kitu wazi. Alikuwa ameandika kwamba ni mwanamke ambaye anasumbuliwa na stress kutokana na kwamba anahitaji kuolewa kwa kuwa umri wake umekwenda. Kwa hiyo akajimaliza kila kitu akaweka hisia zake huko Facebook. Sasa Lovete na Jennifer wamesoma wote shule moja. Yaani Lovete, Jennifer na Keira walisomaga wote. Lovete akamwambia kaka yake kwamba kaka, kuna rafiki yangu hapa anaitwa Jennifer. Kuna kitu ameandika Facebook hapa ambacho naona kinaendana na kitu ambacho tunakitafuta. Kwa hiyo Lovete akamwelezea kila kitu kaka yake, na wakakubaliana kwamba Jennifer atawafaa kwa mpango wao. Sijui ni mpango gani huo, ila tutajua zaidi huko mbele. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data. Kwa matumizi ya internet na bando nafuu, tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12000, GB 15 kwa 14000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 16 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Basi baadaye Lovete akampigia Jennifer na akamwambia kwamba ameitoa namba yake Facebook. Basi wakapiga stori mbili tatu pale, na kwa kuwa Jennifer anauza furniture, Lovete akasema kwamba anahitaji kuja kwenda kwenye duka la Jennifer ili kununua hizo furniture. Basi wakapanga miadi na siku ya kukutana. Basi Lovete akaenda dukani kwa Jennifer ambapo akawa anaangalia angalia furniture pale, na baada ya kuziangalia furniture ikabidi uende nyumbani kwa Lovete, ambako huko nyumbani kwa Lovete Jennifer akawa anaangalia yale mazingira kama yataendana na zile furniture ambazo Lovete amezichagua. Basi wakawa wanashauriana na nini pale na namna ya upambaji wa ile nyumba. Lakini wakiwa wanaendelea kuzungumza, ghafla tunamwona Jennifer akakimbia bana. Kisha Alexander akaingia pale ndani. Kumbe Jennifer alimkimbia Alexander bana. Halafu akaja huku chooni akawa anajipodoa. Hizi stress za kukosa mwanaume zinamchanganya sana Jennifer. Muda wote akiona mwanaume yeye anataka ajirembe tu awe mrembo ili apendwe. Sasa huku kina Lovete akiwa anashangaa huyu ameenda wapi? Lovete akawa anamuita. Basi Jennifer akarudi bana. Lovete akamwambia kwamba mbona uso wako unaonekana kama umeongeza makeup kidogo hapo. Umepaka nini? Jennifer akasema hapana, sijapaka kitu chochote, mimi ndo huwa niko hivi. Basi mazungumzo mengine ya kikazi yakawa yanaendelea pale. Ila Jennifer anavyoongea anamwangalia mchizi kwa jicho fulani hivi, ni kama vile anamtaka hivi. Basi washikaji wakakubaliana kwamba kesho wakutane tena kwa ajili ya kuzungumza ili swala la furniture. Basi kesho yake Jennifer akawa anaandaa nguo sasa ili aende akakutane na Alexander pamoja na Lovete. Sasa maandalizi yakawa mengi mno, mpaka Keira akamuuliza kwamba unaenda date au? Jennifer akasema hapana, naenda kukutana na kaka yake Lovete. Jennifer akawa anamsifia kinoma Alexander, anasema mshikaji ni handsome. Keira akamwambia kwamba kwa hiyo unataka upendeze kwa ajili yake? Jennifer akasema ndiyo, lazima apendeze ili Alexander atakapomuona avutiwe naye.
Basi kesho yake Jennifer akaenda kukutana na Lovete pamoja na Alexander. Sasa leo alikuwa amependeza kinoma yani. Basi akawa anawaelekeza washikaji namna ambavyo furniture zitafiti mule ndani. Ila kipindi anawaelekeza anaonekana amemzingatia sana Alexander. Yani yale maelekezo anampa Alexander tu, yeye azungumzi na Keila wala nini. Huku upande mwingine tunamwona Lovete leo amekuja nyumbani kwa Jennifer na wakawa na mazungumzo fulani hivi. Lovete akamwambia Jennifer kwamba kaka yangu anakupenda sana. Jennifer akastuka kinoma. Lovete anasema kwamba kaka yangu anatafuta mahusiano serious kwa sababu anahitaji kuoa. Jennifer akasema sawa, lakini kwa nini wewe ndio unaniambia na sio yeye? Lovete akasema kwamba kaka yangu ni mtu mkimya sana, huwa hawezi kuongea hata kama ana jambo linamsumbua kichwani kwake. Kwa hiyo nimeligundua hili swala ndio maana nimekuja kukwambia, ila tunatakiwa tucheze kama mchezo fulani hivi. Jennifer akamuuliza kwamba kama mchezo gani? Lovete akasema kwamba itabidi Jennifer ajaribu kujiweka karibu na kaka yake, na wakishakuwa na ukaribu uliopitiliza huenda hapo mahusiano ndipo atakuja kutokea, kwa sababu Alexander yeye kama yeye hawezi kuongea vya haraka haraka. Basi Jennifer kwa kuwa naye anamkubali mchizi, akakubali aka mchezo. Na Lovete akamwambia Jennifer kwamba Alexander hajui kama nimekuja kukuambia haya yote, ila mimi nimegundua tu anakupenda. Kwa hiyo naomba uwe makini katika kucheza huu mchezo. Basi Jennifer akafurahi kinoma, yani anaona kama ndoto zake zimeenda kutimia sasa. Basi Lovete akasepa. Kila alivyokuja kumuuliza mbona unafurahi hivi leo, kuna nini? Jennifer akawa anavimba kichizi yani. Akawa anamtambia shoga yake, anamwambia kwamba hebu niache, wewe hujui kitu chochote kuhusu mahusiano. Yani tayari akawa ameshajiona yeye na Alexander kama vile ni Romeo and Juliet. Ile kitu kile akawa anakipinga yani. Anaona kama vile ni upuuzi upuuzi tu. Ila punde tunamwona mchizi anaitwa Chazi, yule mpenzi wake Jennifer sasa. Leo ndo mshikaji ametokea. Tokuwa upwiru umemshika mshikaji ndo maana amekuja, maana anakujaga na kuichapa alafu anachafua. Basi mchizi akawa anajimaliza pale kwa Jennifer, anamsifia sijui ni mrembo, sijui amependeza na nini, maneno mengi kichizi yani. Ila Jennifer akawa ameuvuta mdomo tu, anamwambia kwamba Chazi, tunahitaji kuzungumza kwa sababu hapa sioni mahusiano hapa. Umepotea kwa takriban wiki 8 na simu zangu ukawa upokei. Na kabla ya hapo ulipotea miezi 3, upatikani, simu upokei. Jennifer akawa analalamika kichizi yani. Basi mshikaji akawa anajitetea tetea pale na nini. Basi mida usiku na nini hivi, washikaji ndo akawa wanazungumza pale, ambapo Jennifer akamwambia ukweli Alexander kwamba yeye ana mahusiano mengine kwa kuwa mshikaji hamzingatii kabisa. Mshikaji hakuamini macho yake kile kitu ambacho Jennifer amemwambia, kwa sababu ameshamwonaga Jennifer ni mjinga tu, waga anapotea alafu akirudi anampoza kidogo anaichapa kisha anasepa. Mwana akajaribu kujitetea tetea pale na nini, ila Jennifer akamwambia kwamba mimi nalala, ndo nishakwambia hivyo. Basi huku Jennifer na Alexander pia wakawa wanakutana sana yani. Na Jennifer akawa anajiremba kichizi yani kila akienda kukutana na mshikaji, ambapo akawa anaendelea kujadili kuhusu wale masuala ya furniture na nini. Na Jennifer akasema kwamba atampatia mshikaji ofa, akamwambia mwana kwamba hahitaji kulipa pesa yote, akampatia punguzo la asilimia fulani hivi. Huku upande mwingine tunamwona Alexander anaongea na simu. Kuna mshikaji alikuwa anaongea naye bwana, akawa anamwambia kwamba unatakiwa ufanye haraka, kwa hiyo utakaa huko kwa wiki 3 zingine zaidi. Unajua nafanya hayo yote kwa ajili yako, hebu fanya haraka uje basi. Lovete akaja akamuuliza kwamba vipi, amesemaje? Mshikaji akamwambia kwamba amesema tumeongezea wiki zingine. Basi washikaji wakawa wanalaumu kinoma pale. Inaonekana kuna mpango ameshaupanga hawa. Tutajua zaidi huko mbele. Upande mwingine tunamwona Lovete ameenda nyumbani kwa Jennifer, ambapo kwa anazungumza mawili matatu hivi. Lovete akamwambia kwamba unajua nilikuwa nataka nizungumze kuhusu familia yako. Nataka kuijua familia yako, wadogo zako na nini. Jennifer akamwambia familia yangu? Kwa nini familia yangu? Lakini wakiwa wanaendelea kuzungumza, Chazi akatokea pale, alafu alimuita Jennifer baby. Kwa hiyo kile kitu Lovete akakisikia, ndio ikabidi Jennifer aanze kuwatambulisha, ambapo Jennifer akamtambulisha Chazi kwa Lovete kama ni rafiki yake tu, ila kumbuka Lovete ameshasikia Chazi amemuita Jennifer baby. Sasa hichi kitu kikamkata sana Lovete, akamwambia Jennifer kwamba anahitaji kuondoka, kisha akasepa. Huku nyumbani Lovete akaja kumwambia kaka yake kwamba kuna tatizo. Mchizi akamwambia kwamba tatizo lipi hilo? Lovete akamwambia kila kitu ambacho amekiona kule nyumbani kwa Jennifer. Akamwambia kwamba Jennifer na mwanaume mwingine, nimemsikia anamuita baby. Kwa hiyo hakikisha unafanya haraka, hakikisha unakuwa karibu naye. Kwa hiyo washikaji wakakubaliana kwamba inabidi Alexander aanze kuchangamka, awe karibu na Jennifer ili waweze kufanikisha mpango wao haraka. Basi mida ya jioni hivi Alex akachukua simu na kumpigia Jennifer, akamwambia kwamba anahitaji kutoka naye siku ya kesho aende akapate chakula cha jioni wote. Jennifer akakubali, alafu akafurahi kichizi yani. Ila Alex alivyokata simu, inaonekana hiyo simu ameipiga yani basi tu, yani hata hana vibe wala nini. Ameipiga hiyo simu kwa sababu Lovete amemwambia anatakiwa afanye haraka, awe karibu na Jennifer ili waweze kukamilisha mpango wao. Basi siku ya mtoko wenyewe ndio ikafika. Jennifer amejiandaa mapema sana. Mtoko ni jioni, ila yeye maandalizi anayafanya mchana. Basi akawa anafanya na mazoezi ya kutembea pale, maana hajazoeaga kutembea na viatu virefu. Anafanya mazoezi ya kutembea pale ili akikutana na Alexander aonekane mrembo. Kila akawa anamwambia Jennifer kwamba anachofanya ni kitu cha kipuuzi tu, anatakiwa ajikubali yeye kama yeye. Na kiufupi ni kwamba ya mahusiano ya Jennifer na Alexander, Kayla waga anayapinga kinoma. Kwa mujibu wake anahisi kwamba Kuna kitu hakipo sawa hapo. Basi mida jioni hivi Jennifer akaenda kwenye ule mtoko, na sini inayofuatia tukaonyeshwa ndo ametoka kwenye mtoko kule, anakuja anadai kwamba tumbo linamuuma kichizi yani. Sasa Keila alivyomuuliza tatizo ni nini, Jennifer akamwambia kwamba kuna chakula amekula huko ambacho waga akili. Sasa kwa kuwa Jennifer anampenda Alexander, yeye waga anakubali kitu chochote kile ambacho Alexander anakipenda. Kwa hiyo kwa kuwa kile chakula Alexander alikuwa anakipenda, naye akakila, ndo kikawa kimemletea matatizo hivyo. Kila akawa anamfokea sana shoga yake, anamwambia kwamba unazingua, mapenzi hayapo hivyo, unatakiwa uwe wewe kama wewe. Ila Jennifer kwa sasa hivi umwambii kitu kwa Alexander, yani kawa kama vile kipofu. Baada ya kutoka kule hotelini, Alexander akawa anamwambia mdogo wake kwamba hataki tena kuendelea na huu mchezo, yeye amechoka na hata hivyo ampendi Jennifer. Ila Lovette akawa anambembeleza Alexander kwamba imebaki muda kidogo tu, kwa hiyo waendelee kuigiza kaka mchezo, lengo lao litafanikiwa tu. Mshikaji akakubali kuendelea nako, ila japo kwa shingo upande. Basi mshikaji akaja akampigia Jennifer na akamuomba wakutane nyumbani kwake. Jennifer kafurahi kinoma, kisha akaenda kwa mshikaji. Sasa mshikaji akamletea pombe pale, Jennifer akawa anakunywa. Sasa Jennifer waga hanywi pombe, ila kama nilivyokuambia Jennifer anampenda sana Alexander, kwa hiyo anafanya kitu chochote kile ambacho Alexander atamwambia. Basi akawa anakunywa pombe pale japo kwa kujilazimisha mno, ili mradi amfurahishe tu mshikaji. Mshikaji akamwambia kwamba vipi, nikuongezee pombe nyingine? Jennifer akakubali. Mshikaji akawa anamuongezea pombe tu pale. Sasa baada ya kupiga glasi mbili za pombe, Jennifer akazima pale pale. Alexander akashangaa, yani glasi mbili tu ndo zimemfanya azime huyu. Sasa ikafika paka night, Jennifer hajarudi nyumbani. Ikabidi Keila apige simu yake, ambapo alivyopiga sana Alexander akapokea. Na Alexander akamwambia kwamba Jennifer amekunywa pombe akalewa, kwa hiyo amepitiwa na usingizi hapa. Keila akashangaa kinoma, akasema kwamba mbona Jennifer waga hanywi pombe? Alexander naye akashangaa, akasema hanywi, mbona mimi ameniambia anakunywa? Basi Keila akamwambia Alexander amlete Jennifer nyumbani, ambapo mshikaji akamrudisha Jennifer paka nyumbani. Asubuhi imefika, Keila akamwamsha Jennifer. Keila akamwambia kwamba hivi unajua ulifikaje fikaje hapa nyumbani? Muda huo Jennifer hakumbuki kitu chochote kile. Keila akamwambia kwamba Alexander ndo amekuleta hapa. Ndio Jennifer kukumbuka kwamba mara ya mwisho alilala nyumbani kwa Alexander, lakini anashangaa asubuhi amejikuta nyumbani kwake. Basi akaona aibu kichizi yani, akawa anajifikiria Alexander atakuwa amemwonaje. Kuna mtu leo alikuwa amegonga pale mlangoni. Jennifer alivyoenda kufungua, kumbe ni Alexander bana. Jennifer akafunga mlango haraka haraka na akakimbia chumbani. Sasa kile akashangaa kuna nini? Akaenda kufungua akakuta ni Alexander. Ikabidi amkaribishe mpaka ndani. Mshikaji akawa anashangaa kuna tatizo au? Sasa kumbe Jennifer alikimbia mpaka huko chumbani akaja kujilemba bwana. Kila ameenda chumbani anamkuta Jennifer anajipodoa. Yote hii ni kwa sababu Alexander amekuja. Kila akamnyang'anya vile vipodozi, akamwambia mbona acha ujinga wewe. Mwanaume anatakiwa kupenda wewe kama wewe. Ukiona mwanaume amekupenda kwa ajili ya vipodozi hivyo ujue hajakupenda. Keila akamlazimisha Jennifer mpaka wakaja huku sebuleni, ambapo Keila akajitetea kwamba kuna kitu alikuwa anakifanya huko chumbani ndio maana alikimbia haraka kwenda kukimalizia. Mshikaji akasema kwamba amekuja kumsalimia tu. Sasa baada ya siku kadhaa, Lovette akamwambia Jennifer kwamba anatakiwa kukutana na kaka yake kwenye mtoko hivi. Basi Jennifer akajiandaa na nini akapendeza na kwenda kukutana na kaka yake Lovette. Jennifer alivyofika, Lovette akamwambia kwamba karibu ukutane na kaka yangu kwa mara ya kwanza. Jennifer akashangaa, kwa mara ya kwanza? Lovette ndo akaja akawatambulisha. Kuna mchizi anaitwa Kelvin. Huyu ni kaka yake mkubwa Lovette pamoja na Alexander. Lovette anasema kaka yangu amekupenda kwa muda mrefu sana. Alionaga picha yako huko Facebook. Kwa hiyo mimi niwaache mzungumze. Kikitu kilimkata kinoma Jennifer. Akajua ameenda kukutana na Alexander. Jamaa akawa anamuongelesha ongelesha pale, ila Jennifer akawa anamjibu ovyo tu. Mwisho wa siku Jennifer akaamua kusepa. Lovette akamfuata, akamwambia kwamba kwa nini unaenda sasa? Jennifer anamwambia kwamba wewe umeniambia nakuja kukutana na kaka yako Alexander, halafu nakuja kukutana na mtu mwingine, hivi unanichezea akili au? Lovette akamwambia kwamba nilikwambia kaka yangu anakupenda, lakini sikukwambia ni kaka yangu yupi. Kaka yangu anayekupenda sio Alexander, ni Kelvin. Hiki kitu kikamchanganya kinoma Jennifer. Basi baada ya mambo kuharibika, ikabidi Lovette amfuate Jennifer na aongee naye amwambie ukweli namna ilivyokuwa sasa. Sasa kama nilivyokuambia, Kelvin ni kaka yao mkubwa Lovette pamoja na Alexander. Na Kelvin waga ni mlevi kupindukia na umri umeenda sana. Pia waga ni domo zege, hawezagi kumfungukia mwanamke. Kwa hiyo Lovette akasema kwamba alikubaliana na Alexander wacheze kamchezo fulani hivi ambako ndiko haka wamekacheza ili waweze kumtafutia kaka yao mwanamke. Lovette akaongezea kwamba Kelvin ni mtu mzuri tu licha ya kwamba ni mlevi, lakini ana pesa na ana moyo mzuri. Jennifer ni alimaindi kinoma, akamfukuza Lovette nyumbani kwake. Asa kumbe kipindi haya yote yanaendeleaga, Alexander alikuwa ashaanza kumpenda Jennifer. Kwa hiyo akamfuata akawa anamuomba msamaha na nini, japo Jennifer akawa anamfukuza, hataki kumsikiliza kabisa. Ambapo Alexander akaja akaona amtumie Keira, akamuelezea kila kitu Keira, akamwambia kwamba anampenda sana Jennifer. Na Keira akamwona Alexander kama vile yupo serious, ambapo Keira akaja akaongea na Jennifer na akajaribu kumshawishi amsamehe Alexander. Sini ya mwisho tunamwona Jennifer na Alexander wameshasameheana sasa na wakaamua kuwa wapenzi. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa movie inaitwa Extremely Love Lady. Niandike maoni yako, muonaje movie hii? Hapa ni High 14 Recap na mimi hapa ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka.
Till next time,